Faqultu, nikasema amantu bi rasulika alladhi arsalta, qala la wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Sikusema rasulika, lakini rasulika tu, nabiyika tu. Sikukufundisha hivyo mimi. Na hili lingine hili, Mtume sallam hakukubali lafdhi ya nabii ibadilishwe kwa rasul, wakati rasul cheo chake kiko juu zaidi kuliko nabii. Kwa akili utasema basi bora zaidi ingelikuwa rasul, lakini akamwambia la wa binabiyika alladhi arsalta. Hivyo ndio nilikufundisha, usiongeze usipunguze, hivi hivi. Sasa wewe angalia katika adhkar ambazo Mtume sallam amefundisha, watu wameongeza mambo mangapi? Mfano tu baada ya swala, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Sehemu ile ya swala Mtume sallam amfundisha hivi, lakini Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram fa adkhilna al jannata dar as-salam. Nenda Dar es Salaam basi. Yani nyinyi mpaka muongeze tu kila kitu jamaa, kila kitu mtaka muongeze tu nyinyi. Hakuna jambo yani kidogo mtabakia na adabu mkakubali Mtume sallam amfundishe, basi mimi zaidi ya hapa mimi siongeze. Hivi mwafikiria nyinyi Mtume sallam alipoifundisha ilikuwa haijatosha hii dhikr mpaka hapa, mpaka tuongeze sisi? Usiseme kuwa lakini kwa nini? Huyu sahaba asema faqultu amantu birasulika alladhi arsalta, qala la wa binabiyika alladhi arsalta. Kamfundisha usahaba kuwa shikana na vile vile nilivyokufundisha. So hizi ni adhkar, na adhkar hukumu yake ni kuwa ni tawqifi, usiongeze chochote katika adhkar alizokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shika vile vile. Ikiwa hukuhifadhi, chukua kitabu kimeandikwa zile adhkar, soma soma mpaka umalize, kisha funga kitabu. Kwa usiongeze chochote, vile vile alivyofundisha Mtume sallam, shikana vile vile, achana na hawa watu. Sasa ikiwa hili ambalo limethubutu kwa Mtume sallam, kubadilisha neno tu Mtume sallam amkataa, vipi watu kutunga adhkar zao sasa ambazo ni kinyume na hizi za Mtume sallam, kisha wakazifanya ni adhkar nyuradi za kuletwa kila siku asubuhi ama jioni? Nini? Akwambia wirdul haddad. Ukishikamana na wirdi hii utaona mambo ya ajabu. Na ya Mtume je, huoni ajabu? Ushaona wakisema ukishikamana na yale aliyotufundisha Mtume utaona mambo ya ajabu. Yao ndio yana ajabu yao. Na kweli yana ajabu, maana upate chochote. Ajabu yake ni kuwapata chochote. Ganjul arshi. Ushasikia dhikri inaitwa Ganjul arshi? Yauzwa. Kienda kwenye mabookshop yauzwa. Kuna makosa gani bwana? Mimi nitaka kushika ile tawasudi, unajua ile Allahu ya Allah, ile kile kitabu cha mtele kile kitu mfukoni hapo, piga mtele tu wewe. Kile ukiwa nacho mfukoni ukijua kile utakula mtele sana kwa makhurafi. Maana julikana yule, hii ndo mambo yake. Kuna ubaya gani? Kuna ubaya kwa sababu shikamana na yale aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kufundisha, shikamana na yale yale, usitunge yako wewe ukaongeza katika dini ya Allah mambo ambayo hapo. Yule aliyetufundisha haya alikuwa yuwaweza kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kufundisha mengi ambayo wewe wafikiria ni bora, lakini hakuyafundisha kwa sababu alikuwa ametosheka na haya aliyoteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni wahi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na wewe angalia hizi adhkari zinazotungwa na watu, zote zina mulahadha, takriban zote kuna mulahadha. Yani utakuta hili nkosa, angalia hii sawa, lakini hii kwa nini sasa ushike kitu ambacho ndani yake kuna jambo ambalo la kutia wasiwasi, wakati una kile ambacho chatoka kwa al-ma'sum ambaye amehifadhiwa na makosa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakosei, amehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na makosa, shikamana nayo.